Hii ndio ajira ulioipata. Unashindwa kunisikiliza mimi mama yako.
Umesahau hatua ngumu.
Pesa mnamcha Mungu. Kama hutotafuta kazi nyingine, achana na binti yangu.
Maneno usema
Nani kafahamu Michael?
Nakusikiliza mkuu wangu.
Usia njia hapa.
Ipo siku utafurahi.
Asante sister. Hizi nguo ni za nani? Na nani aliyezileta? Huyo mumeo akikuta umevaa hizi nguo, akikumbatia, utakuwa na swali juu yake.
Mimi najua anachokifanya.
Na utazeeka vibaya sana wewe mume wangu.
Baba yangu alinifundisha hiki. Zingatia kwa moyo maneno yangu. Shika amri zangu nawe utaishi.
Haya ninayoyasema na wala simung'unyi maneno. Ninachukia sana kusikia binti yangu akaolewe kule.
Poa. Poa.
Niambie Michael, unataka kunifundisha nini tena?
Kuna mtu kaja kuona huku nje.
Nani tena huyo?
Nenda kamuone.
Hata mimi nimesikia unatamani kunisalimia, ila nasikitika mimi sio mama yako. Nimekufuatilia nikaambiwa kuwa umepata ajira mpya. Nikataka nikujirithishe juu ya swali langu ambalo nilikuuliza kitambo. Naamini unalikumbuka vyema.
Ni kweli mama, nilikumbuka, lakini
Lakini kitu gani? Lakini kitu gani? Sitaki uniambie kwamba hii ndio ajira uliyoipata. Na sipendi uniletee hadithi ya subira uvuta heri. Unafikiria unaweza ukaishi na binti yako katika misingi hii? Hii ndio kazi niliyokuambia utafute. Hakuna mzazi anaweza kupenda kuishi mwanae aende akaishi maisha magumu. Na katika hili sitaki binti yangu ateseke. Na kama hutotafuta kazi nyingine, achana na binti yangu. Jambo lingine nakwambia, unakumbuka zimebaki siku ngapi?
Siku 4 mama.
Katika hizo siku 4 ninaomba ufanye mabadiliko kabla binti yangu hajaja kwako. Na hilo pia weka akilini.
Pole sana Martin. Haya ndio yanaitwa maisha. Unaona mwanamke kaja kukutisha leo. Sitaki niambie juu ya mapigo ya moyo wako jinsi yalivyokwenda mbio. Ila najua ulitamani kukimbia.
Ndio, kuna engine inatakiwa funguliwe kwa sasa. Martin, ila usisahau kuhusu siku nne nilizokuambia.
Mbona pumzi hivi?
No mami, nimekungoja tu kukutakia taarifa kuwa mume wangu Jackie ananihitaji twende sehemu pamoja kwa ajili ya manunuzi.
Oh mwanangu, mbona ni taarifa nzuri hiyo. Ni wewe tu mwanangu, unaweza ukaenda, ila usinisahau kwa zawadi, maana wewe na mumeo mambo si mabaya.
Hata usijali mama.
Binti yangu, unanifanya moyo wangu umie sana. Yaani kwako utavuna huzuni.
Nilikuwa sahihi kukuchagua.
Hakika wewe ni mwanamume wa ndoto zangu.
Kweli. Asante sana pia.
Oh, Jackie, karibu mdogo wangu. Karibuni sana jamani. Wifi yangu Lisa. Karibu wifi yangu.
Asante, nimeshakaribia huyu.
Karibu.
Sidhani kama atakuwa nimekuuzi kwa kufanya hivi, maana naipenda sana hii.
Jisikie huru kabisa Jackie.
Rispa, ulisema utumii.
Karibu sana Jackie.
Asante sana.
Karibuni, jisikieni mko nyumbani. Wifi yangu wewe mzuri, Rispa wewe mzuri wa asili.
Asante.
Nilijua sitokuuzi kwa chaguo langu, maana fahari ya macho ni kutizama kilicho bora.
Kweli.
Rispa, dadangu Margaret. Margaret, mke wangu Rispa.
Hongera. Nashukuru pia kumleta nyumbani kwangu jamani. Lakini sio mara ya kwanza kumuona, nilimuona siku ya ndoa. Karibuni.
Tunashukuru ushafika.
Rispa, Mdogo wangu kabla ya mapigo ya moyo yangu hayajazima.
Sasa imebaki zamu yake kuja kwako. Sawa. Naye aje kwako.
Mbona hujaniambia karibu?
Karibu wifi.
Asante.
Utafurahi ukifika kwangu.
Asante sana. Jamani, mjisikie huru.
Si tushafika, tuko huru.
Lakini pia nitawatoa niwapeleke sehemu moja hivi tukafurahi pamoja. Eti Lispa.
Haina shida. Kwa nini unakodoleza na macho kodo kodo?
Nashangaa kukuona umelewa leo.
Hii ni nje ya biashara yako. Kama mama anashinda kupetipeti, kasake chupa huyo. Sikuletea giza mimi.
Sasa naona jinsi anasa za kidunia zilivyokutawala. Haukuwa mtu wa hivyo mdogo wangu.
Nijiheshimu, nami nitakuheshimu. Kwanza siwezi kubishana na mjinga kama wewe, nisije nikawa mjinga. Tafadhali dada, tunakuomba usimwambie baba. Sawa dada.
Habari zenu mabinti, mmenitisha kidogo.
Hapana baba, tunajaribu kufanya tafakari juu ya maisha yetu ya baadaye.
Oh, hilo ni jambo zuri kufanya tafakari, lakini kumbukeni kutafakari yaliyo mema, kwa maana maneno ya mtu mwovu ni chukizo kwa Mungu, lakini mawazo mema humfurahisha.
Mimi najua natambua unaumia sana moyoni na sijui ni kwa nini. Eti mpenzi, ni kwa nini ilikuwa hivyo jana?
Haikuwa dhamira yangu mama. Nachotambua baba hanipendi.
Mwanangu, huyo ni baba yenu, hupaswi kumlaumu. Anapaswa kukuadhibu pindi unapokuwa umekosea. Eti kipenzi changu, sijajua tatizo ni nini. Niambie mimi mama yako kipenzi changu. Tatizo ni nini mwanangu?
Na macho kodo kodro.
Nashangaa kukuona umelewa leo.
Hii ni nje ya biashara yako. Kama mama anashindwa kupetipeti, kasake chupa unywe. Kwanza siwezi kubishana na mjinga kama wewe. Tafadhali dada, nakuomba usimwambie baba.
Nisubirieni mabinti na jambo la kuongea nanyi. Kwa nini mnafikiria kunidanganya mimi? Mnashindwa kuitunza hazina yangu ya kumbukumbu. Nadhani nitakapotoweka duniani mtanikumbuka? Ni nani aliyepasua hazina yangu?
Baba yenu anauliza nyie, ina maana hamjamsikia?
Tafadhali baba, sikudhamiria kufanya hivi. Naomba unisamehe.
Ukuzamiria nini? Unadhani kwamba ungaliweza kuifanya iwe siri?
Hapana baba. Unajua baba, ulevi baba.
Ulevi?
Ulevi?
Baba, unajua kule bar.
Umesema baa
Baani?
Baba, tulienda tu kule kucheza na kufurahi.
kucheza na kufurahi?
Kucheza na kufurahi?
Wacha mchezo wako huo.
Acha mchezo wako huo. Ah, mume wangu, umeniita.
Hivyo ndivyo mama yenu anavyowafunza, ama ndiyo maadili niliyowakuza ninyi?
Ah, Baba Sara, uko tena kusingiziana. Kama mtoto kakosea msamehe. Uko tena ni kutafuta balaa lingine Baba Sara. Nenda ukapumzike, mimi nitakaa na watoto, nitaongea nao.
Ni vyema ukifanya hivyo mke wangu, vinginevyo hata wewe bwana yake hatataka kumuoa tena, isipokuwa wajinga wajinga wa huko baa. Huwa makini.
Hata usilie watoto wa
Mama, nilikosa, naomba msamaha kwa baba. Nilipotoka kwa Jackie. Mama, nimekumbuka jambo.
Jambo gani mwanangu?
Nilipotoka kwa Jackie, subiri kidogo ni. Mama, jana nilipotoka kwa mume wangu Jackie, alinipa zawadi nikuletee.
Wow, mwanangu. Hakika wewe umepata mume mwanangu. Kwa kuwa ninaona unaweza ukaleta mafanikio mazuri katika familia yangu. Wewe ni mwanamke kweli kweli. Zingatia kumtunza mumeo. Angalia mwanangu, wanaume ni wachache na nyinyi mko wengi. Mwanangu angalia, ng'ang'ania huko.